Okay, kwa majina ni Rukundo Alex Mateka kwa Mateka TV. Sasa leo nimekutana Mr. Bernard. Nilisikia kama alisomea kwenye Bukere Secondary School for a long time. Sasa kuna swali za mingi zenye mimi nataka nimuulize leo na leo. Sasa Mr. Bernard, you are welcome.
Okay, thank you.
Siku mingi sana na hausomi, ushakuwa
Sisi tulisoma since 2022.
eh?
Tulikuwa wanafunzi wa hapo Bukere Secondary School. Sasa baadaye nikiumaliza tu pale nikitoka masomo sasa niko nyumbani.
Ukimaliza pale pale. Sasa mwisha kaa mko napumzika.
Sisi tunakaa sasa tunapumzika, labda nyinyi ndio mungali mnaendelea huko.
Nini sasa njo ilikuwa ngumu sana kwa masomo wakati ulikuwa kwa masomo? Nini njo ilikuwa ngumu sana pale kwa masomo yenye haungevumililia tu sana sana, na unaweza kuadvise watu make waende nayo pole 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 pole?
Okay, kitu cha nguvu pale sikuangalia yote, lakini kuna mambo kidogo kidogo nilikuwa naona haiko vizuri. Mambo hivi ya ngumu sana ni kuwa kama una uniform, kama hauna uniform. Hiyo wakati yetu tulikuwa tunasoma hatuna ma uniform kwa sababu bado shule tulikuwa tunafungua bado kufungua.
Ndio ilikuwa naanza.
Aha, inaanza kuanza, lakini ilikuwa naye kwetu shida. Tulisoma term moja ilikuwa kwetu nguvu, term ya pili pale mara moja wanaanza kama hauna uniform nyumbani, kama hauna school fees, kama hauna hizi marine paper usilete kifagio kitu gani kitu vile vile tu unaenda nyumbani.
Naenda kunyumba. Aha. So Mr. Bernard, thank you. But kuna swali yenyewe mimi nataka nikuulize sasa. Nini njo unaweza advise watoto wenyewe wanasomea pale ku Bukere Secondary School as a person who finished the previous in previous years? What can you tell those people?
Okay, kuna mambo kidogo tu nataka niwaambie. Ni kama mjitahidi sana kulipa ada za shule, yani school fees. Yes, mulipe sana hivi muendelee kusoma pale, kwa sababu kama hujalipa kusoma inakuwa vigumu. Na chengine naona pale wameweka pale fence, wanafunga vizuri kabisa. So naomba wenzangu wanafunzi wenye wanabaki hapo, mjitahidi sana msifungue hiyo fence, mkuwe ndani na ulinzi itakuwa vizuri kabisa.
Kisha masomo hii ya Bukere Secondary School. Ukishaisikia minasikia kuzengine ma schools kunakuwa ma support zenye zina support hawa watu wenyewe biko na ma talents. Unakutana kuna watu wenyewe wanajua cheza mpira volleyball na zengine ma sport, unakutana wanasaidiwa kuma schools tofauti hivi. Hapa Bukere ushaga bisikia banavifanyaga ama ni hivi hivi tu, hakuna support yoyote?
Okay, kwa huyo wakati yetu tulikuwa na support kidogo kidogo, tulikuwa nafanya, nilikuwa naona kama FC ilikuwa inatusaidia sana. Ilikuwa nalipa hata school fees. Yani hiyo miaka 2022 kulikuwa na level 1 hata na level 2 walikuwa amo, lakini walikuwa na wenyewe walisimamia hawa, walikuwa wa FCA walikuwa wanasaidia wao. Kuhusu mambo ya talent nazo zilikuwa vizuri, lakini chenye siyaona hapo inaendelea ni talent za kukimbia, hizi athletes.
Athletes.
Athletics siyaona hapo, sijui kama ni kitu gani mpaka na sasa hivi naona wenzangu wanaenda lakini hawafanya, lakini hii ya kucheza mpira ya mguu ni vizuri kabisa.
Yeah. Vizuri vingali. Okay, mzuri sana. Nasema vitu vya malevels sasa unaikumbusha kitu hivi. Wakati ulisomea pale ku Bukere Secondary School na we ulisoma na kuko hivi vya malevels, nilisikia ngo kuna kisu hapa watu wakubwa hapa wengine bote ulikuwa naingia pale wanakutia vya levels, unasoma miaka 2 pale unamaliza A level O level, A level O level,
Ndio, ndio.
ni A level ni O level.
Na ni O level na A level yote namalizia kwa miaka 2.
Unamaliza miaka kidogo sana, nasoma miaka 2 pamoja. Sasa we ulisomea pale Bukere na ile system ingali ama ilikuwa na ilishatoka?
Okay, sisi ndio tulifungua hiyo system. Hiyo system ndio sisi ndio tulianza hiyo ya malevel, ilifungula na sisi.
Ilifungulana na nyinyi.
Sisi ndio tunafungula shule la Bukere la pili. Sisi ndio tunafungula hiyo malevels. Yani na mimi nilikuwa kwa level 1, tulikuwa nao pale, nilikuwa nasoma. Yani level 1 nilikuwa nahusikana kama level kama senior 3. Ndio vile ilikuwa, lakini tulikuwa nao baadaye, lakini sasa kwa sasa nasikia kama inafanya nini?
Inatoka.
Inatoka. Sijui kama wenzangu wa sasa hivi wanafanyaje. Hata nasikia na hata na Hizi ada za shule wameongeza.
Wameongeza sana.
Sijui kama inakuwa namna gani, lakini mimi naona mambo inakuwa vizuri, mambo inakuwa fit. Wenzangu wanaenda shule wanasoma vizuri na wanarudi, hata na boarding sasa mimi naona wanajenga kwa salama.
Boarding section sahi tayari iko, lakini mbele wakati mlikuwa nasoma ilikuwa iko pale?
Kwa hiyo wakati walikuwa bado, kwa sababu hizo manyumba zingine zote wanajenga nyuma, walianza polepole polepole polepole, ndio sasa wanajenga hata na ile na boarding section mbili zote ziko, lakini walianza na boarding section ya wasichana, labda wanakuja wanajenga na ya wanaume. Ndio vile.
Sasa kwa ajili ya zile masheria zenye zilishaongezekana pale, unasikia na ada za school fees, zile za ma school fees zilishapanda. Kuna watoto wenyewe wanasikia make hawapendi kuendelea na masomo juu ya ile kupanda ya ma school fees na masheria pale ku Bukere Secondary School. What can you advise these people? Hawa watoto unaweza waambia nini? Watoto wenyewe biko nasoma saa hii, unaweza wa advise nini? Wanaweza wakafanya nini sasa mu hii wakati yenyewe biko nasoma, unaweza kuambia nini? Nini ndio unaweza washauria juu basi drop fast fast?
Okay, cha kuwashauria sana, muendelee na kusoma kwa sababu na kusoma ni kitu vizuri kabisa.
Kumbuka kama kuko na watoto wakubwa, watoto wakubwa.
Unaona pale shule haiko kama we mkubwa we mtoto nini. Shule haina miaka, miaka yoyote unasoma. Unaona, na wengine wanasoma when they have 30 years and above, like that. Lakini mfanye nini? Msome na msijali vingine vyote.
Sasa nawaza hapa make kila mtu aishasikia jinsi vitu vinaweza fanyiwa, ama ikuwe wakubwa ama watoto, kila mtu anapashwa kuwa make na imani kama atamaliza. Sa acha tukutane ingine time, make nadhani hapa kila mtu aishasikia, aishaelewa kila kitu, mawaidha yako alishawafikiria. Nawaza kila mtu anaenda share hii video kufikiria mitandao yote juu tuweze kuendelea na masomo yetu na Bukere Secondary School. Let me thank you for your help to come here on Mateka TV.
Lakini kuna chengine
Lakini mbele ya kwenda kidogo, kuna swali moja yenye mimi nataka tia across. I want to put across. Juu ya nini? Pale kwa masomo, wakati watoto wanataka kufika kwa office, banapita mu madirisha, hapana mu milango. Kwa juu ya nini? Kwa juu ya nini watoto wenyewe wanataka ingilia mu ofisi za Bukere Secondary School banapitia kwenye madirisha, hapana kwenye milango?
Through windows. Okay, sawa, unafaa vizuri kuuliza hiyo swali. Hata na mimi pia nilikuwa napenda nikuulize hiyo tabia ingali hadi na sasa hivi.
Na sasa hivi ile tabia watoto waliniambia kama ile tabia ingali.
Sasa okay, sisi pia wakati tulianza kulipa ada unapita kwa dirisha, kulipa kitu gani unapita kwa dirisha.
Kwa dirisha.
Hata na sisi pia tulikuwa hatujui kama ni nini inaendelea huko kwa office, lakini kunaonekana kama kuna secret kubwa sana
Akose kuna secret ya kubwa.
kubwa sana wanaweka pale, kwa sababu hawapendi ufike pale uone mguu yao, hawapendi ufike uone hata na hapa, unaona tu sura ya mtu na mkono ya mtu inashika hela inaweka.
Be hawezi ona mguu, hawezi ona mwili.
Wewe unaona mguu sasa, haujui ni nini iko chini hapo hapo. Unaweza kuta saa zingine wanaweka secret kubwa wenye hawapendi watu wafanye nini, wajue.
Wajue.
Haziko kama hizi mashule zingine unaenda kama unaenda lipa ada unapita mara moja unalipa, lakini kwa sasa hivi nasikia ada wengi hawalipe direct pale, wanalipa kwenye simu wala kwenye mtandao yoyote. Si nadhani kama vile ni vile. Lakini hizi vitu vingine wanalipa kwa dirisha. Sijui kama hiyo tabia naona kabisa haiko mzuri.
Make tuseme kama unaona aba batoto wa senior one benye habayapata zile macodes za kulipia ku masimu, ndio banalipaka sasa pale ku maofisi. Can we say that is a teasing senior one members?
Ah, no, that is law. That is the school regulation. Rules and regulation for what?
For the school.
Aha. So you have to pay through what?
Through windows.
Window. But when you get a code, you will pay through code in the internet.
Not
But when you didn't have that code, you have to pay through what? Window.
So don't worry, my friend. This is MC Bernardo alongside Mateka.
Alongside Mateka.
Okay, thank you.
Okay, thank you so much. Let's meet another time.
Karibuni tena. Okay.
Yes. Good.
Okay.